Masimaru, dereva wa bajaji. Tunanyanyaswa sana katika tukishakuwa mabarabarani. Tulikuwa tunaomba Abood atusaidie kwa hili, hatuna amani sana sisi kama madereva wa bajaji. TARURA sisi, polisi sisi, viongozi wetu sisi, migambo sisi, yani tunashindwa kuwa na amani. Kwa hiyo twende wapi? Tukaibe? Vijana tutafute ajira, tunapewa bajaji, ndio hizi ajira zenyewe, lakini tunasakamwa. Tufanye nini? Tuangalieni kokote tulipo, basi tukaibe, tuachane na masuala ya bajaji, tukaibe. Tunaingia kwenye barabarani, polisi wakitua, yani ikishafika saa 12 saa 1, polisi wengine wanakaa pale sheli, tunakamatwa, tunapelekwa kituoni. Faini 200,000. Ukiuliza 200,000 kivipi wewe umekuja huku mbele kupakia? Sisi watingishaji hatuna vijiwe maalumu. Tukisema wote tujirundike pale kijiwe kimoja hakitoshi. Na sisi hatutegemei vijiwe. Kama mnavyotuona sisi watingishaji tunategemea abiria wa barabarani wanaokwenda sehemu mbalimbali. Tukikaa wote sehemu moja haiwezekani.
Watupe stendi ya zamani sisi.
Watupe sehemu maalumu pale gari walipotoa hakuna kitu chochote kilichoko pale. Watupe bajaji tutulie pale. Kama watatuona tunahangaika hangaika.
Kwa majina anaitwa Sudi Kambi. Kwanza katika watu ambao wanaumia, ambao tunateseka kwenye mabajaji haya, sisi hapa watingishaji wa bajaji Morogoro mjini. Hilo la kwanza. La pili, sisi hapa tunataka stendi, tupewe stendi ya isi ya zamani pale. Bajaji zetu tu tunabaki pale. Kwa kila siku sisi tunalipia ushuru wa TARURA, tunalipia kila siku shilingi 500 tunalipa. Pale sisi stendi ya zamani wakitugea hata 1000 tutalipa. Na pia vile vile tunakamatwa na TARURA, tunalipa faini 50,000. Tunakamatwa na wagambo faini 250,000. Sisi tunapakia abiria 500 500. Hiyo hela sisi tunaipata wapi? Au sisi tunataka tukaibe? Au sisi twende tumlilie nani ili atusikilize shida zetu? Tumlilie nani ili atusikilize shida zetu? Najua kwamba sisi kweli tuna shida. Tumlilie nani?
Kutoka Morogoro. Kero ya kwanza, sisi madereva bajaji tunakamatwa na watu wa sampuli 4: Manispaa, TARURA, Wagambo, na kuna watu wapo wanne wanamtumia mdada mmoja anakaa pale kwenye kona ukitoka Juwata. Yule mdada anakuuliza kionda kwa chambo, ukimpakia wanakuja wanakuchomolea ufunguo wa bajaji, wanaipeleka kule yadi yao ya manispaa, faini 250,000. Je, kama wewe bosi 250,000 unaitoa? Alafu hawana vitambulisho vyovyote, na hata sasa hivi wapo pale wamekaa, ndio kero yetu. Na lingine, ukishaleta ubishi wanakukamata wanakupeleka kituoni, unalala sawa, alafu na unapigwa. Je, sisi wezi? Ndio.
Kwanza mimi niwashukuru. Niwashukuru kwa kuwasilisha hili jambo. Lakini mimi nawaomba siku nyingine muwe mnajichagua wangapi mnaleta la jambo kama jana, ili liwe rahisi, kwa sababu wengine waendelee na shughuli kuliko kukusanyika namna hii. Umeelewa eh? Lakini sisemi kwa nini mmekusanyika, ila ningependa iwe hivyo, kwa sababu nia na madhumuni yenu ni nzuri, lakini inaweza ikaonekana kuwa kama mna fujo fulani hivi, kumbe sio.
Machungu mheshimiwa.
Naelewa. Lakini mimi niko kwa ajili yenu.
Asante.
Mmenichagua kuwafanyia kazi, kuwatumikia. Ndio hivi ninavyowatumikia.
Sawa sawa mheshimiwa.
Si mmenielewa eh?
Ndio.
Sasa ndio maana tunapiga kura watu wengi, lakini anakwenda kumchaguliwa ni huyu Sasa huyu mmoja ndio anawakilisha.
Mmoja.
Sasa nyie mkiwa na kilio chenu, njooni kwangu mniambie kama hivi mlivyokuja. Mimi nimefurahi sana, asanteni sana, kwa sababu najua mmenitambua. Tumeelewana eh? Kuna mengine nimeyasikia hapa, haya nitayafanyia kazi, nitawaona wahusika, tuongee, niwasilisha haya ya kwenu, kwa sababu mimi na vile na viongozi wangu juu, sijakaa na mkuu wa wilaya, sijakaa na viongozi wengine, kwa sababu sasa hivi wako kwenye mwenge. Wangekuwepo wangekuja hapa, tungekuwa nao pamoja. Lakini bahati mbaya wako kwenye mwenge nje ya Morogoro. Kwa hiyo Kwa niaba yao na wao wamewasikia. Sasa nataka niseme hivi, ombi lenu la kulipa 50,000 mtaenda kulipa 50,000.
Makofi jamani.
Kutatua, ngoja, kuondoa, sikiliza,
Sikilizeni kwanza.
Ngoja kwanza.
sikiliza, mkachukue bajaji zenu, mkachukue bajaji zenu, muendelee na shughuli. Alafu la pili, hili lingine, kwa sababu Jumatatu tutakutana, tutaliongelea hili, wanaopiga faini 200,000 ni kwa sababu ipi? Ehe, ni watu gani na sheria iko wapi au vipi na vipi, tutaijadili hiyo.
Ngoja ongee huyo wa mwisho mheshimiwa.
Tutakaa na viongozi wenu ambao mtakaokuwa nao nyie.
Uongozi wenyewe mheshimiwa.
Nyie wenyewe mtawachagua. Sasa ombi lenu bwana, ombi lenu la kwenda kulipa 50,000 limekubaliwa, nimeliomba. Sikiliza, sikiliza.
Basi sio staarabu jamaa.